Kwa nini ziwe tatu za mjeda zisiwe sita za mjeda?
Tunataka kuanzia kwenye tatu za mjeda, inaweza kaja tatu za mjeda 2, 3, album, zote zinawezekana kwa sababu tuna rekodi na tumefanya rekodi ambazo wakati kutoka, yani hazina wakati, sio wakati wake. Tunajitahidi kufanya muziki wa muda wote, yani muda wote mtu unaweza ukaachia kurelease na ukarelease.
Bana poa, tunaona katika wimbi la Linex ni wa muda, tunaona wasanii wanakuja alafu wanapotea ghafla, lakini kiwango chako wewe cha kwamba hakishuki wala hakipandi ile kama ambavyo vinapanda vingine kwa kiki namna gani vipi? Kitu gani ambacho kinasababisha kwamba wewe ubakie vile vile?
Ni kwa sababu ni jinsi ambavyo nimechagua na kuna maisha nimechagua kwamba sitaki tu muziki wangu utembee kwa ajili ya kujidhalilisha au kesho kesho kutwa mtoto wangu akija. Unajua internet ipo, picha zipo, matukio yapo. Kwa hiyo najitahidi kutotoa mtuhuzo na nisingependa kuzungumzia watu. Nadhani ningependa tuzungumzie, yani tuzungumzie habari yangu mimi na project yangu na project zangu.
Bana poa, kuna mpango wa video tayari au vipi kwenye tatu za mjeda?
Of course, huwezi kutoa project kubwa kama hizo, huwezi kutoa project kubwa kama hizo alafu usiwe na mpango wa video. Isipokuwa tuliplan kwamba zitoke audio kwa sababu sisi tunaaminia kwenye muziki mzuri, hatuamini kwenye picha. Hatuamini kwamba lazima tuwadanganye watu kwenye picha ndio nyimbo ziwe kubwa. Hata kama tutatoa audio na then tutashoot video. Sasa hivi kwenye process ya wimbo wa kushoot video ya wimbo wangu na Darassa ndo process tunapata, na tutafuta wiki hii ndio tutakuwa na shoot ya nini. Ikiwa Mungu akipenda wiki ijayo ndio tukaweka.
Una plani gani kuhusiana na hizi project ambazo unazitoa? Ni plani zako zikoje?
Yaani plani ya kwanza ni kama kuwabegi washabiki, kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikikaa kimya, unajua natoa nyimbo one time nakaa kimya. Kwa hiyo nikitoa kama hivi, yani project kama hizi za mjeda ni kama najaribu kuwabegi washabiki kwamba bwana ni wakosea, bwana najua huwa nawakosea napokuwa release ngoma. Kwa hiyo najaribu kutoka huko kwenye kutoa ngoma kwa kusikilizia na kukaa kwenye wakati muda wote, kukaa kwenye wakati uwepo yani au muziki wangu kuwepo around kwa muda wote na bila kusikilizia. Yeah.
Mashabiki ambao wanakusikiliza kutoka Zanzibar Live Bomba FM Chukwani Zanzibar, kitu gani ambacho unawaahidi kikubwa kabisa kwenye mziki wako, kikubwa kabisa?
Cha kwanza kabisa nawashukuru wasikilizaji wote ni wa Bomba FM Zanzibar kwa najua huwa wana request nyimbo zangu hapo, nawashukuru.
Of course, tumetoka kuzungumza na Linex, of course yuko na Darassa. EP yake inaitwa Tatu za Mjeda. Yes, iko hivyo. Kuna Malaika, kuna Sherehe, kuna Hakuna cha Kupoteza. Bada poa, tusikilize hiyo ngoma. Hakuna cha Kupoteza hii hapa, yuko na Darassa.